Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu na Watanzania wote, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam linaendelea kusisitiza na kuwaalika na kuwakumbusha Waislamu hasa wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba sala ya Eid el-Hajj insha Allahu Taala itasaliwa siku ya Jumatano tarehe 21 kitaifa katika msikiti wa Mtoro. Swala ya Eid el-Hajj itaswaliwa majira ya saa 1:30 asubuhi. Ni swala ambayo itafuatiwa na baraza la Eid el-Hajj. Swala hii ni swala ya kitaifa, na sisi Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam tumepewa heshima hiyo kuwa ndio wenyeji wa shughuli hizo kitaifa mwaka huu. Ni vizuri tukajitokeza kwa wingi katika swala hiyo pamoja na baraza la Eid ambalo litakuwa ni mubashara, ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa katika baraza la Eid. Ni vizuri Waislamu wakahudhuria ili kuwasikiliza viongozi wao, maelekezo ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Sala ya Eid utanguliwa na rakaa mbili na kisha ufuatiwa na khutba mbili. Kwa hiyo ni vizuri watu baada ya kuswali hizo rakaa mbili pia wakasikiliza khutba mbili. Katika khutba kuna ujumbe maalumu ambao utatolewa kwa Waislamu, lakini pia baada ya hapo baraza la Eid kutakuwa na ujumbe ambao utakaotolewa na Mheshimiwa Mufti na utakaotolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue fursa hii kutokana na wimbi hili la tatu la COVID pale ni msikitini, ni vizuri tukachukua tahadhari. Kwanza tunawakumbusha watu wote, kila atakayekuja hapa msikitini ni vizuri akawa amevaa barakoa yake, na pia tutaandaa barakoa hapo msikitini, zitakuwepo, na ukiwa nayo njoo nayo. Lakini kupeana mikono kuwapa viongozi wetu hapana, tunawaomba radhi sana, lakini hata sisi wenyewe pia ni vyema tukaacha kupeana mikono, tukaombeana dua, tukatakiana kila la kheri, lakini pasina kupeana mikono kwa tahadhari. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Haya ndio mafundisho ya Uislamu, la dharara wala dhirar. Wewe mwenyewe usijidhuru wala usisababishe pia madhara kwa mwingine. Lakini pia kila mtu awe na sanitizer yake. Endapo itatokea ulazima wa kupeana mikono, basi utanawa sanitizer yako. Lakini pia uongozi wa msikiti wa Mtoro ambao tunashirikiana nao, nao pia wataandaa maji tiririka kwa kila anayeingia pale msikitini. Kwa hiyo tumejipanga katika namna ambayo itatuwezesha kuswali bila ya athari yoyote ile. Kwa hiyo tunatoa tahadhari, na kila mwenye mkeka wake, mwenye msala wake ni vizuri akaja nao, kwa sababu vikalio pengine vinaweza kuwa ni vichache. Ni vizuri tukahudhuria hali ya kuwa tumejiandaa na hali ya kuwa tumejikinga na maambukizi ya korona. Kwa hizi tahadhari tunazielekeza katika sala ya Eid kitaifa msikiti wa Mtoro. Tuhakikishe kwamba tunakuja katika sura ya namna hiyo hiyo siku ya Jumatano tarehe 21, kuanzia saa 1 msikiti utakuwa umejaa kweli kweli. Lakini pia niwakumbushe kwamba hii ni ibada ya kuchinja. Ile siku ya Eid ndiyo yaumun nahri, ndiyo siku ya kuchinja. Lakini yanafuata na yale masiku mengine matatu, ayamu tashriq, kwa maana ya mwezi 11, 12, 13. Waislamu tunatakiwa tuchinje. Hii ndio ibada kubwa, na asli ya sikukuu hii ni Eidul Adha kabla ya Eidul Hajj. Udhiya ndio kitu kilichoanza Kuchinja ni ibada kongwe, tukikumbuka tukio la kihistoria la Nabiullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam la kumchinja mwanawe Ismail, pale alipomwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Alimwambia mwanawe baada ya kuona ile ndoto, wa ru'ya al-anbiya wahyu min Allah, na ndoto za mitume huwa ni ufunuo, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haikuwa ndoto, ilikuwa ni ujumbe anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amchinje mwanawe Ismail. Inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona katika usingizi ya kwamba ninakuchinja mwanangu. Fandhur madha tara, tazama unaonaje juu ya hili. Lakini mtoto alikwisha andaliwa, akasema ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Akawa tayari kuchinjwa na baba yake. Na tukio hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha ndani ya Qur'an. Ibrahim akawa tayari kumchinja mwanawe na Ismaili akawa tayari kuchinjwa, watallahu lilgabin. Lakini kilichotokea baada ya hapo, Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim ay bikabshin saminin min aljannati jaa bihi Jibrilu alayhi salatu wassalam, tulimfidia Ismail bidhibhin adhim, kwa kichinjwa kitukufu, ni kondoo maalumu aliyetoka peponi. Jibril alikuja naye, akaelekezwa Ibrahim, sasa mchinje kondoo badala ya mwanao Ismaili alayhi salatu wassalam. Akamchinja, na tokea hapo tukapata hiyo sunna ambayo inaendelezwa mpaka leo ya kuchinjwa mnyama ambaye ni kondoo au mbuzi au ngamia au ng'ombe, al-an'am, wale ambao waliotajwa ndani ya Qur'an. Tunatakiwa tuchinje hao wanyama, tutoe sadaka kwa maskini, kwa mafakiri, lakini pamoja na sisi wenyewe kula. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Kuna wengi huwa wanachinja halafu wanagawa, wanasahau wao wenyewe kula sehemu ya udhiya. Kula ni kitu muhimu sana, kuna baraka yake na kuna siri yake. Kula kile kichinjwa ambacho wewe umechinja, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fakulu minha, nyinyi mliofanya hilo kuleni, alafu at'imu al-ba'is al-faqir, na mafakiri pia muwape, mualishe. Kwa hiyo wewe unachinja yule mbuzi wako, hakikisha sehemu inabaki ndani ya nyumba yako. Unachinja ng'ombe wako, hakikisha sehemu anabaki ndani ya nyumba yako, na nyinyi wenyewe pia mnakula. Kwa hiyo habari zake ni kubwa katika sala zima la kuchinja. Lakini al-an'am wale pia tunatakiwa tuwaangalie wanyama ambao hawana aibu zozote. Usimchinje mathalan mnyama ambaye ni chongo, au amekatwa sikio, au amekatwa mkia, au ana mapungufu yoyote, labda ni kiguru, ana ulemavu wa namna yoyote. Yani huyu mnyama asiwe na aibu yoyote. Lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, kwani Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kilicho kizuri. Kwa hiyo mchinjie Mola wako kilicho kizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vilivyo vizuri. Kwa hiyo usije ukamtafuta mnyama ambaye kachoka choka, amekonda, mgonjwa, ndiyo unatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. La, la yakbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu hakubali ila kilicho kizuri. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunachinja wanyama hao na tuna nafasi. Kama ukupata mwezi mosi, kuna masiku matatu yanayofuata bado wewe unaweza kuchinja. Kama ni ng'ombe, watu saba mnashirikiana, mnanunua ng'ombe au mnanunua ngamia. Kama ni mbuzi na kondoo, mtu mmoja mmoja unakimbilia pale Vingunguti. Kwa hiyo kila mmoja apate hii sunna, na ndio kitu ambacho tunachoanza nacho baada ya sala. Yani baada ya sala tu kinachofuata ni kuchinja. Inna awwala ma nabda'u min yawmina hadha an nusalliya thumma narji' fananhar faman fa'ala faqad asaba sunnatana. Kitu cha kwanza tunachoanza nacho an nusalliya, kwanza tunasali. Usije ukachinja kabla ya kuswali, la, an nusalliya, kwanza tunasali, thumma narji' fananhar, kisha tunarudi tunachinja. Faman fa'ala faqad asaba sunnatana, mwenye kufanya hivi atakuwa amepata mwenendo wetu, atakuwa amepata sunna yetu, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sunna ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Eid hii ni Eidul Adha au Eidul Adha, ni sikukuu ambayo ina munasaba na kuchinja, na hili ndio jambo kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba anatekeleza ibada ya kuchinja kwa yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Niwakumbushe kwamba siku ya Eid ni siku ambayo ya kutembeleana, kutembelea mayatima, kutembelea marafiki mbalimbali, kuwatembelea wajane, kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, lakini zaidi kuwakumbuka marehemu wetu. Marehemu wetu tuwakumbuke kwa dua, hata kuwazuru, tuwazuru katika makaburi yao. Ile sunna na desturi ambayo tumewaona wazee wetu wakifanya ya kutembelea makaburi na kuyasafisha, hii ni sunna, tena sunnatun hasana, ni sunna nzuri, wala tusiiache. Tuwatembelee wazazi wetu, tuwatembelee wazee wetu waliotangulia. Wengine wasiwajali wazee wao, acha watembee katika ulimwengu katika sura hiyo, wasiwajali marehemu zao wala ndugu zao. Lakini sisi, na haina maana ya kwamba tunafanya mwaka hadi mwaka, tunafanya siku zote, lakini katika mwezi wa mfungo tatu imesuniwa hasa na imesisitizwa na mashaikh na ulama wetu kwamba hilo linatiliwa nguvu kwenda kuwazuru na kuwatembelea marehemu wetu na kuwaombea dua. Tuwakumbuke wazee wetu, ni baraka na ni kheri kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi niwatakie kheri kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, niwatakie kila la kheri na baraka, na niwape mkono wa Eid. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.